Mtazamaji wa Uhondo TV, habari gani mwanasoka, habari gani mwanakandanda kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hapa ndi ndani ya jiji la Dodoma katika dimba la Jamhuri ambapo umechezwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba na JKT Tanzania. JKT Tanzania akiwa mwenyeji, Simba akiwa mgeni kutoka kule jijini Dar es Salaam. Goli 4-0 zote zimeweza kumtosha Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono katika siku ya pale leo, na JKT kutepweta kutepweta tepe tepe kwa goli 4-0. Ameweza kuloa goli nyingi. Jana ilikuwa tarehe 3, mtani wa jadi Yanga aliweza kushinda goli 3. Leo ni tarehe 4 Oktoba 2020, mpinzani wake Simba ameweza kushinda goli 4-0. Kwa nini nazungumza mtani watani wa jadi? Nazungumza watani wa jadi kwa sababu siku ya tarehe 18 Oktoba 2020 Simba na Yanga watakwenda kukutana katika dimba la Taifa ama dimba la Mkapa kwa ajili ya kuweza kuonyeshana ubabe wa kile ambacho aliweza kuonyesha katika mechi kadhaa ambazo zimepita. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa goli 4-0, goli zikianza kupigwa ndani ya kipindi cha kwanza, goli 3 zikiingia, Kagere goli 2, Chris Mugalu goli 1 na baadaye Luis Jose Miquissone kuweza kufunga hesabu na kukamilishia Simba ushindi mnono wa goli 4-0 kutoka hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Tumeweza kuzungumza na makocha pande zote mbili, lakini pia mashabiki wa Simba nao pia hawakuacha kuweza kuzungumza.
Kwanza sio mashabiki wa JKT. Tuwaombe samani mashabiki wa jiji la Dodoma kwa sababu sisi ni wawakilishi wa mkoa huu. Tumepoteza matokeo kutokana na mistake ambazo tumezifanya. Haikuwa bahati yetu vile vile, tulijaribu kupambana lakini matokeo ndio hayo, tumefungwa goli 4. Lakini niseme mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tumefahamu makosa, wenzetu wametuhukumu na sisi tumepata chance, hatukuweza kutumia zile nafasi ambazo tumezipata. Pamoja na kuwa nafasi chache lakini tumeshindwa kuzitimiza. Kwa sababu niseme ni kuwa wao walikuwa wanacheza wanajaribu sana kufanya counter attack na sisi mabeki wetu walikuwa wanapotea kidogo, ndio maana ikatukuta hiyo. Lakini kwa ujumla tulikuwa tunaweza kuwamiliki sana. Katikati hawakuwa wengi zaidi, walikuwa wanacheza flank, wanacheza sana pembeni. Mimi niseme bado msimu sio kama bado sio mzuri, msimu bado mzuri kwa sababu kuna wengine hizi alama tuliokuwa nao sisi wanazitafuta chini hawajazifika. Kwa hiyo sisi tunapambana ili tuweze kupata nafasi nzuri na tuna imani kuwa tutafanikiwa kutokana na makosa tunayofanya. Tunataka tukarekebishe, tuone hatuwezi kufanya tena makosa kwa mechi zijazo.
I have the feeling that someone has put money on the head of Morrison. And the first one who can injure him, he gets a bonus. But I think that's completely wrong. Because when I see the opponent playing, they played 60 minutes on a tempo of old women. Morrison comes in and he gets kicked 5 times. So I have the feeling that we have to protect some offensive players and not to let them kick or be kicked. Football is to enjoy people, it's not to kill or to break people. That's the first thing I want to say about the game. Secondly, we enjoy the win today, and Yanga, that's not for now, that starts on next week, Monday. It's the energy. First is what you put in, and then the skills will make the difference, and that's what you saw today.
Mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, tupo na mashabiki wa Simba tuweze kuzungumza nao, tuweze kujua wanajisikiaje mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Na mimi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pendo Emmanuel Nyamwaji, ni mjumbe wa kamati ya hamasa mkoa wa Dodoma. Pia niko katika natokea tawi la mji mkuu Dodoma. Mchezo wetu wa leo ulikuwa mzuri, ushindi tuliotegemea tumeupata, tunashukuru Mungu. Magoli 4 sio mchezo, hii ni salamu tosha kwa mchezo ujao dhidi ya Utopolo.
Salamu tosha, unaamini kabisa mtakwenda kufanya matokeo, kupata matokeo mazuri kwa sababu wenzenu nao pia jana wameshinda goli 3.
Kwa kutokana na uwezo wa kikosi chetu kilichopo na uwezo wake tulionao, goli lazima tutawafunga Utopolo. Hawana uwezo wa kutufikia sisi. Sisi timu yetu na muunganiko mzuri, timu yao bado haijaungana vizuri. Sisi tuna wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wote kwa wakati wote, lakini Yanga anavyoiona timu yao bado muunganiko hakuna kabisa.
Unaahidi kwenda kuwafunga ngapi?
Siwezi kuahidi mechi, siku zote mechi za watani wa jadi huwa hazitabiriki, lakini point tatu muhimu lazima nitaondoka nazo dhidi ya Utopolo.
Shukrani sana. Bro, niambie unaitwa nani?
Naam, naitwa Salum Ali Kitumbika, ni msemaji wa kamati ya hamasa Dodoma na pia ni mjumbe katika kamati ya Dodoma mji mkuu.
Unajisikiaje mara baada ya timu yako kuweza kuibuka na ushindi mnono goli 4?
Simba siku zote ni furaha. Simba ni furaha. Yaani hata tukifungwa tunaridhika. Kwa hiyo kama mlivyoona vijana wametandaza kandanda safi. Tunashukuru tumeshinda.
Mnaelekea kwenye mchezo mgumu dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga. Hii inaashiria nini sasa?
Kwetu sio mchezo mgumu. Kikosi chetu tunakiamini na tunajua kikiamua matokeo kinaamua. Mmeona jana Yanga wameshinda goli 3, wameshinda goli 3 kwa timu ile ile ambayo tulishinda goli 4 na beki wao akiwemo, au sio? Ile ile timu tuliyoshinda goli 8, no, goli 8 na beki wao akiwemo. Wao wameshinda goli 3 na beki akiwa upande wao, au sio? Sasa basi hizi ni salamu kwa leo. Tumewadhihirishia kwamba Tunaweza tukakaa mbele yao, hawawezi wakakaa mbele yetu. Tumeshinda goli 4 hizi, mmeziona 4 mkeka. Tarehe 18 mechi za watani na wajadi hazitabiriki. Lakini Jangwani kama naziona 5 hivi.
Una hakika?
Tutafutane brother.
Siku zote mtoto hawezi kulala na hela, analala na nepi tu. Yaani utopolo atakaa tu, wataki wasitaki watakaa.
Na hii inadhihirisha wazi kwamba Simba tuna uwezo wa kupika biriani kwenye chombo chochote, hata kwenye chungu. Umeona biriani imepikwa kwenye chungu. Na maanisha nikisema imepikwa kwenye chungu, mmeona uwanja. Walitusema kwamba hatuwezi viwanja vya mikoani. Mmeona walichokifanya hapa. Wamenyunyiza 4. Kwa hiyo mikoa mingine ijiandae huko. Tunaila biriani hata kwenye chungu.
Tomato kachumbari imepikwa.
Shukrani sana bwana. Shukrani sana, asante sana.
Asante.
Kutoka ndani ya dimba la Jamhuri jijini Dodoma, na kwa sina la ziada. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma kamera anaitwa Kevin Kimonga. Simba 4, JKT Tanzania 0.